Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii na mimi nichangie hoja iliyokuwa mbele yetu ya bajeti kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupa afya na uzima tumefika asubuhi hii ya leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nami pia niipongeze serikali kupitia wizara hii ya fedha, Waziri Mpango, naibu wake, katibu mkuu na watendaji wote kwa utendaji wao mzuri na umakini na usimamizi mzuri katika taasisi hii muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya pongezi hizo na mimi nianze mchango wangu. Kama muda utaniruhusu, nitachangia mambo matatu. Moja, swala la export levy, moja, kuvuja kwa mapato, lakini na lingine la hili swala la tax stamp hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza kwa ajili ya export levy, na ikiwezekana naweza kutumia muda mwingi sana hapa kutokana na hali ninavyoiona, na jambo hili tukiliachia liendelee kama hivi linaweza kugawa bunge letu, linaweza kugawa serikali yetu, linaweza kugawa taifa, na upotoshaji ukikaa muda mrefu ambao sio sahihi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu export levy ina historia ndefu tofauti na hapa tunavyoanza kujadili, na sababu hizi ziko za kisheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama unavyofahamu, kazi ya bunge ni kutunga sheria, serikali ni kusimamia sheria na kutekeleza, mahakama ni kutafasiri sheria. Nazungumza hapa nina Finance Bill ya mwaka 2010 ambayo ndio tunafanya reference wa bunge wengi kwamba hizi pesa kama zinaonekana serikali imeenda kuwapora watu wa kusini ambao ni pesa zao, walikubali wakatwe kwenye korosho kwa ajili ya maendeleo ya kwao, lakini serikali hii bila huruma imeenda kuzichukua na kuzipangia matumizi bila kuwashirikisha wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, awali ya yote niseme sio kweli. Kwa mujibu wa Finance Bill ya 2010 ambayo ninayo hapa, ilitunga bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, naweza kunukuu sheria namba 203 ya mwaka ilianza 84, lakini na marekebisho yake 2002, 2006 mpaka 2010. 17A inasema, a person who export raw cashew nut shall pay an export levy to be collected and to be computed and collected by Tanzania Revenue Authority TRA at the rate of 15% of the FOB value. Nimesitisha, lakini twende namba 2, mgawanyo wake ndio kwenye matatizo hapo. Namba 2 inasema, namba 2A, 65% will be divided among district council which are cashew nut producer. Asilimia 65 inakwenda kwenye wilaya zinazozalisha zao la korosho, lakini bado ni hela ya serikali. Ukisema inakwenda wilayani, wilaya halmashauri ni bado ni serikali, sio hela ya umesema kwamba imeporwa kwa wananchi. Namba B, 35% will be remitted.
Mheshimiwa, hebu Mheshimiwa Mgumba, taarifa zima huko Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mgumba anajua na mheshimu sana, na ni mara chache sana mimi kusimama kutoa taarifa mbunge anapozungumza, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mgumba ama anazungumza jambo ambalo halifahamu au ameamua kupotosha makusudi. Mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya fedha ambayo ilifanya marekebisho ya sheria ya korosho mwaka 2010. Na katika majadiliano yale na wabunge kadhaa wa kutoka mikoa ya korosho akiwemo Mzee Mkuchika walikuwepo. Pendekezo la kupeleka fedha asilimia 65 za export levy halikuwa pendekezo la serikali.
Lilikuwa pendekezo la wakfu wa korosho. Bill iliyoletwa na serikali haikuwa na hilo pendekezo. Kwa tunaposema asilimia 65 ni fedha za korosho ni kwa sababu kulikuwa kuna mkutano wa wadau wa korosho wakapendekeza hivyo, na sio hivyo tu, wao wenyewe wadau wa korosho
Umeeleweka mheshimiwa.
kwa kila korosho. Kwa maelezo Mheshimiwa Mgumba anayoyatoa ya reference ya finance bill sio maelezo sahihi. Naomba Mheshimiwa Mgumba aende.
Umeeleweka. Mheshimiwa Mgumba, unasemaje kuhusiana na taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ndugu yangu Zitto anavyoniheshimu na mimi namheshimu sana, na yeye anafahamu hivyo, tunaheshimiana sana na nakubali sana maelezo yake, lakini mimi sizungumzi maneno ya mtaani. Nimesema mwenyekiti, ninayo finance bill ya 2010 ndio inafanyiwa reference ya hapa, hii hapa, na nitaitable mezani ionekane nani anasema ukweli, si ndio? Act 203, Cap 203, sawa. Kwa hiyo hiyo taarifa yake kwamba siipokei kwa sababu mimi naongea mambo ya kisheria, na bahati nzuri mwenyekiti, sasa ngoja nieleze kama anavyosema sijui. Ni vizuri mheshimiwa anajua kabisa kwamba mimi nimeishi kwenye hii, siongei jambo ambalo silijui siku zote. Nimekaa kwenye korosho huu miaka 19. Swala hili sheria ilianza mwaka 1984 baada ya zao hili kudorora nchini. Tulifikia uzalishaji wa tani zaidi ya 174,000, zilishuka mpaka tani 16,000 kwa mwaka. Ndiyo serikali ya awamu ya kwanza ikaamua kuja na mkakati maalum ya kufufua zao hili mwaka 84. Mwaka 85 ndio ikaanzishwa sheria ya kuanzisha bodi ya korosho CBT kwa ajili ya uendelezaji na kufufua zao hili. Mwaka 90 tulianza kubinafsisha mashirika na kuwa invite wafanyabiashara binafsi kutoka duniani kote kuja kushirikiana nao kulifufua na kuendeleza zao la korosho. Mwaka 94 kampuni ilikuwa nafanyia kazi Olam International ilikuja hapa nchini na ikaanza kununua. Wakati huo export levy hii haipo, tulikuwa tuna export korosho zero rate. Na lengo la kufufua hili zao, lengo letu tuviwezeshe viwanda vyetu 12 alivyojenga baba wa taifa mwaka 78 79 kwa ajili ya kubangua. Tulikopa mkopo wa World Bank, hivyo viwanda 12 vyote vinajulikana, havikubangua hata korosho. Korosho yote ilikawa inaenda nje. Ndio likaja wazo la kusema ili tu discourage kwa ajili ya usafirishaji ya oronati kwenda nje kufaidisha mataifa mengine na kuhamisha ajira kule, tuweke export levy. Ndio ikaja finance bill na kubadilisha sheria mwaka 96. Ndio tuliweka ushuru wa kwanza export levy 3%. Lengo lilikuwa ni kudiscourage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa. Kaa kidogo. Mheshimiwa wabunge, mimi ndio naongoza kikao na mimi historia ya swala hili nalifahamu. Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpe taarifa mzungumzaji. Kwa kweli anayeongea naudhi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampa taarifa kwamba kama hilo analolisema ni sahihi, kwamba fedha hii inapaswa kuwa ya serikali kwa 100%, iweje leo serikali wameleta finance bill kuja kufanya marekebisho ya fedha ya tasnia ya korosho yote ichukuliwe na serikali, kama serikali haijui kwamba hiyo fedha inatakiwa iende kwenye zao la korosho kwa ajili ya uendelezaji wa zao la korosho?
Asante. Mheshimiwa Mgumba, unasemaje kuhusiana na taarifa hiyo?
Mheshimiwa Mwenyekiti, yani amenipeleka nyumbani. Ili swala la kukusanya pesa zote kwenda kwenye mfuko mkuu wa hazina haijaanza kwenye korosho. Tulianza EWURA, zote zinaenda hazina. TCCRA zote zinaenda hazina. Swala waliloleta finance bill hapa kuondoa kipengele namba 2 kwenye matumizi ya pesa zile, nilisema mwanzoni, kwa mujibu wa sheria 65% ilipaswa iende kwenye wilaya zinazozalisha korosho zote zile kule za Mtwara na Kusini.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Hapana, waheshimiwa wabunge,
Taarifa mwenyekiti.
Taarifa mwenyekiti.
Ninaomba nimpe
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Cecil Mwambe, Na wasihi tu waheshimiwa wabunge mwachane na kumpa taarifa hizo, kwa sababu mbali na serikali kupitisha kaa, mheshimiwa, nikiongea kaa, mbali na mapendekezo ya serikali haya ya bajeti kuu, wiki ijayo si mtapata uamuzi.
ndio.
Tutakuja sasa kwenye muswada wenyewe ambapo mapendekezo haya yapo. Yeye ana haki ya kulielezea kama anavyoona, hata kama amejielekeza kusiko, na nyinyi mtakuja kulinyosha kwa maelezo mtakayoona kwamba ni sahihi. Mimi ndio maana mimi kama moderator nimesema nalifahamu sana swala hili, nitakuja na mimi kutoa mchango wangu huko mbele ya safari. Kaa tu wewe, hakuna cha taarifa. Mheshimiwa Mgumba, endelea, tumekutunzia muda wako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na ukizingatia unitunzie muda wangu. Mheshimiwa, 96 ndio ikawekwa 3% kwa ajili ya export levy rate. Bado korosho ikawa inaenda more than 90% nje, lengo halijafikia. Ilipofika 2002 serikali ya awamu ya tatu ikaongeza kutoka 3% kwenda 5, lakini bado korosho ikawa inaenda nje, na ndio hapo ulipoanza mgao. Wakasema kwa sababu lengo kwa la kuzuia korosho hizi zisiende nje ni kwa sababu korosho hizi ni chache, ni vizuri sasa tutungie sheria tuzigawanye, sehemu ya 65% iende kwenye wilaya zilizochangia zao hili kufika mapato yao, 35 ziende CBT, wakati huo mfuko ulikuwa haupo, kwa ajili ya kuendeleza zao hili ili tunyanyue uzalishaji. Baada ya uzalishaji ukiwa mkubwa, korosho zitaenda nje na viwanda vyetu vitapata. Bado pamoja na juhudi zote za serikali hizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, korosho ilikuwa inaenda zaidi ya 90% nje ya nchi. Tulipofika mwaka 2000,
Mheshimiwa, imekiukwa sasa hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 68 na kanuni ya 48 inazungumza kwamba mbunge anayezungumza hatalizungumza jambo ambalo limeshawekewa utaratibu wa kibunge, na hoja hii ya korosho tayari kwenye finance bill inayokuja hoja hii itajadiliwa. Sasa mbunge huyu anavyoendelea kuzungumza jambo ambalo liko kwenye utaratibu wa kujadiliwa, anavunja utaratibu na hajatangaza maslahi ya jambo hili.
Amesema yeye amewahi kufanya kazi, amesema, nimemsikiliza. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa na mchango mwingine mkubwa zaidi ya huu. Nimekuja kwa sababu lilianza kujadiliwa humu ndani kabla ya mimi. Sasa tukiacha jambo hilo likae kama lilivyo, umma kule wanaamini walichoongea ni sahihi. Ndio maana nimekuja na historia kwanza. Watu wanashikilia tu 2010. Huu swala lilianza 2002, ndio mgao kwa mara ya kwanza ukaanza kuwekwa. Kabla ya hapo ilikuwa inakusanywa. Wakasema 65% aende kwenye wilaya, 35% kwenye CBT kwa ajili ya kuendeleza. Tulipofika 2010 ikaonekana bado korosho zinaondoka nje, ndio ikaja kuongezwa kutoka 10% iliongezwa 2006 kuja 15% ya sasa. Pamoja na hapo, kwa sababu lengo kubwa ilikuwa ni kudiscourage exportation ya raw, lakini bado korosho zinakwenda, wakasema tuanzishe.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kataa taarifa.
Hiyo asilimia 65 katika wilaya zimekwenda?
Asante.
Mwenyekiti, baada ya 2000,
Muda wako una dakika moja tu. Una dakika moja tu mheshimiwa.
Naomba.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huo mfuko ambao ulianzishwa kwa ajili ya 2009 na 2010 sheria kutungwa kwa ajili ya kusimamia addition value na kuprocess hizo korosho hapa nchini, ukaferi na ukawa na matumizi mabovu sana ya pesa. Sasa subiri Mheshimiwa Mwenyekiti, huo ndio upotoshaji. Hizi pesa baada ya
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, taarifa.
Asante sana.
Bye bye. Bye bye. Bye. No, no. Bye bye bye. Bye. Tiri, Zuwari. Tazama Yona.
Nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.